Mimi naitwa Ngweshilale, jina maarufu kabisa ni Ngweshilale, Lomayani Ngweshilale.
Mwenyekiti, tumekuwa tumepata taarifa mbalimbali za matukio tofauti tofauti ndani ya kijiji chako ikiwemo masuala ya ubakaji.
Ndiyo.
Na wananchi wamekuwa na taharuki, wanasema uongozi bado hujatilia mkazo swala hili kwa sababu tayari mpaka sasa matukio matatu tofauti yamekwisha tokea ndani ya kijiji. Kama mwenyekiti, labda kuna hatua zozote ambazo mmekwishaanza kuzichukua?
Kwanza matukio hayana budi kutokea inapo lazimu, kaka yangu, na ni kweli kwamba tunakiri matukio haya yameshatokea kwa siku tofauti tofauti, na nielewa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tulichokifanya sisi tumeanzisha msako. Kwanza tumeripoti haya matukio yote, tumeripoti polisi, kwa sababu wanayefanya matukio ni watu kutoka nje ya kijiji cha Oldadai, ni watu kutoka nje ya kijiji, sio wa ndani ya kijiji cha Oldadai, ni watu kutoka nje, na ni mtu mmoja tu ndiye amekuwa msumbufu. Na tangu juzi, nafikiri leo ni siku ya 4 tunafanya msako, na huyo mtu amekimbilia kusikojulikana.
Na kwa sura yake mnamjua kwa sura, kwa majina?
Kiukweli kwa sura akionekana, kwa sura anajulikana. Kwa sura anajulikana, na ni kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Zamoyoni. Jina moja tu hilo ambalo lina jina Zamoyoni ndio jina ambalo limetambulika na anajulikana, anatoka
Na kama mwenyekiti unasema kwamba anatoka nje ya mtaa wako, ni mtaa gani ambao labda mmefuatilia mkajua kwamba huyu anatoka kwenye kijiji fulani?
huyo tumemfuatilia, na kwamba tuna ushirikiano na huko alikotokea Sokon 2. Tuna ushirikiano na Sokon 2. Sokon 2 ambao ni anatokea kule, nao wanafanya msako kumtafuta usiku na mchana. Oldadai nao wanafanya msako kumtafuta usiku na mchana, lakini jitihada hizo zimegonga ukuta kwa sababu hatujamkamata. Na kwamba tulikuwa tunapambana kuwatafuta viongozi wakiwepo ili kumwepusha na mauti ya wananchi wenye hasira kali. Ndio maana hatujaona kabisa kwamba fursa hii wananchi waondoke wakafuatilia, kwa sababu wangeshamkamata na wangeshamuua. Kwa hiyo sisi tunamtafuta kwa njia ya kiupelelezi ili tuweze kumkamata, kwa sababu ashukuriwe Mungu ambaye ile siku alitaka kufanya matukio maeneo ya sekondari ya Oldadai, wananchi wenye hasira kali walimfukuza sana akapotelea mtoni. Na ni kweli hayo matukio yapo na ndio tunapambana nayo, lakini kwa sasa kijiji kiko shwari, wala hakina matatizo, kijiji kimetulia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini panapokuja mgeni basi mwenyeji ndiye atakayempokea. Unadhani kijana huyu ambaye anajulikana kama Zamoyoni anapotoka kijiji fulani na kuja kijiji cha Oldadai, unadhani ndani yako, ndani ya mtaa wako au kijiji chako hakuna ambaye anahusika moja kwa moja kwa ajili ya kuwa mwenyeji wake?
Ndio. Inawezekana yupo, kwa sababu lazima mtu mgeni anapokuwepo anakuwa na mwenyeji wake. Na hata hivyo bado kuna baadhi ya majina ambayo tumeyahifadhi, tunayafanyia kazi. Kuyatamka mapema hewani ni ngumu, kwa sababu inaweza ikawa ni moja ya sehemu ya kuwapoteza.
Labda sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili mnalifanyia kazi na uchunguzi unaendelea na jeshi la polisi tayari zina taarifa hizi. Kuna sheria au kuna mambo ya kiusalama tayari ambayo mmekwisha anza kuyafanya kama patrol ya usiku na mchana, au ni wakati gani ambao mnafanya ulinzi shirikishi?
Tunafanya patrol usiku na mchana, na sasa tumechukua hatua kwamba Jumamosi tutakutana, tutaomba jeshi la polisi waje kutoa mafunzo ili tuweze kupata ulinzi shirikishi polisi jamii.
Na ambao sasa wametendewa kitendo cha ubakaji, hali zao ziko vipi? Wamedhurika kwa namna moja ama nyingine?
Kwanza wako vizuri, wako salama, kwa sababu yote matukio yote ilikuwa ni majaribio, ni jaribio. Hakuna mtu ambaye amebainika moja kwa moja kwamba amefaulu. Baada ya maparangano makubwa, basi wale watu wameweza kumwacha, lakini wamewacha watu wakiwa kwenye majeraha, wengine makwaruzo ya shingo na nini, lakini kwa 100% sijampata mtu ambaye moja kwa moja ameniambia kwamba amebakwa. Unajua hata hayo mambo mtu kusema pengine anaogopa, hawezi kukuthibitishia kwa sababu ya kulinda amani yake.